Zangu, nataka nitumie fursa hii kuhakikishia wajumbe wa mkutano huu mkuu kwa katika kipindi cha uwenyekiti wangu nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunasimamia misingi ya chama chetu, lakini pia kuendeleza utamaduni wa kujitathmini, kujisahihisha na kufanya mabadiliko kwa lengo la kukiimarisha chama chetu, kujenga imani ya wananchi na pia kwenda sambamba na mabadiliko yanayotokea duniani. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na ukongwe wa chama chetu na mafanikio yaliyopatikana, nafahamu kuwa nachukua jukumu hili la kukiongoza chama hiki kikiwa kinakabiliwa na baadhi ya changamoto. Changamoto hizo ni uhaba wa vitendea kazi. Kwa mfano, nafahamu kuwa kwenye baadhi ya mikoa na wilaya viongozi hawana vyombo vya usafiri, jambo ambalo linadumaza au kufifisha shughuli za chama ndani ya chama na nje ya chama, na pia kushindwa kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya ilani ya uchaguzi. Changamoto nyingine ni maslahi duni kwa watumishi wa chama. CCM oye! Na vile vile nafahamu kuwa kuna malimbikizo ya madai ya stahiki zikiwemo za uhamisho, malimbikizo ya madai ya stahiki za uhamisho na kustaafu. Pamoja na hizo, kuna changamoto ambazo ufumbuzi wake ni kukaa kama chama, kujitathmini na tujirekebishe ili tuweze kuimarisha itikadi na imani yetu. Nataka nitumie fursa hii kuahidi kuwa nitashirikiana na nyinyi katika kuzitatua au kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo nilizozitaja na ambazo sikuzitaja.
Kwa jina naitwa Flora Laurenti Sagasaga, ni diwani wa kata ya Mwaruguru na ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala. Mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu kutoka Shinyanga, kwa mkutano wa leo nimejifunza kwamba Chama cha Mapinduzi bado kina tanuru, lakini Chama cha Mapinduzi kinafuata katiba yake, kanuni zake, na ndio maana ni chama kitulivu, kimeshika hatamu na kimeshikilia serikali kwa muda mrefu sana. Kwa uchaguzi wa leo ambao uko kwenye katiba na kanuni, kwa kweli nimejifunza kwamba Chama cha Mapinduzi bado ni chama madhubuti na kitaendelea kushika dola. Ujumbe ambao nimeupata kwa Mama Samia, amesema yeye ni mwenyekiti wa CCM Taifa, lakini hawezi kukiendesha chama hiki peke yake. Ni lazima tufanye kazi kwa kushirikiana naye, tumpe ushirikiano wa kutosha ili aweze kukitoa mahali hapa chama chetu cha Mapinduzi kukipeleka sehemu nyingine.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Lameki Mbamange, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kahama. Ana kauli mbiu pale anaisema Mheshimiwa Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo wa mwanamke kuwa dhaifu na ubongo wa mwanaume kuwa na nguvu au na uimara. Kwa hiyo maana yake ubongo huu ni upo sawa wote, na kwa sababu hamna kitu ambacho kinaweza kuonyesha tofauti yake. Kwa hiyo maana yake tunachoweza kusema kwa sasa ni kwamba tumepata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kweli amekuja kukiongoza Chama cha Mapinduzi, na mapokeo ya watu nayaona kabisa kwamba tumempokea, tutampa ushirikiano, na ametoa rai kwamba Chama cha Mapinduzi yeye peke yake kuwa mwenyekiti wa taifa au safu ile ya taifa peke yake, kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa peke yake haiwezi. Akasema kila mwana CCM, kila mtu kwa eneo analopewa kuongoza, kwa sababu unajua kwenye Chama cha Mapinduzi kumiliki tu, yani kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wewe ni kiongozi wa ngazi hiyo uliopo. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ndio hayo ambayo yanapelekea kwamba tupate imani kwamba kwa dhamira aliyoonyesha, kwa namna alivyojipanga, Chama cha Mapinduzi kiko mikono salama.